Zikitakiwa kutoa maelezo kwa ofisi hiyo leo Jumatano Agosti 20, 2025. Mzizi wa hilo ni barua iliyoandikwa na katibu mwenezi wa ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam, Monalisa Ndala, akipinga kupitishwa kwa Mpina kuwa mgombea urais kwa kile alichosema ni kinyume na kifungu cha 16 kifungu cha kwanza kifungu kidogo 4(1) cha kanuni za kudumu za uendeshaji wa chama toleo la mwaka 2015. Kwa mujibu wa kanuni hiyo, mwanachama anayewania nafasi ya urais kupitia chama hicho anapaswa kuwa mwanachama wa zaidi ya siku 7. Alipotafutwa kuzungumzia hilo na Mwananchi, naibu katibu wa mawasiliano, uenezi na mahusiano kwa umma wa ACT Wazalendo Shangwe Ayo amesema hayuko tayari kuzungumzia hilo. Awali alitafutwa katibu mkuu wa chama hicho Ado Shaibu, simu yake iliita bila majibu. Vivyo hivyo kwa makamu mwenyekiti wa chama hicho Bara Isiaka Mchinjita. Mpina alijiunga na chama hicho Agosti 5 na Agosti 6, 2025 akapitishwa na mkutano mkuu uliofanyika ukumbi wa Mlimani City, Dar es Salaam kuwa mtiania wa urais wa chama hicho. Tayari Mpina amekabidhiwa fomu ya kuomba kuteuliwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC na anaendelea kutafuta wadhamini wasiopungua 200 kila mkoa katika mikoa 10 ikiwemo miwili ya Zanzibar. Sasa hili ni gazeti ambalo limeandikwa na Mwananchi, umeelewa vizuri kwamba msajili akoleza sakata la Mpina ACT aipa ACT Wazalendo saa 30 itolee maelezo mchakato wa uteuzi wake, wajifungia kuweka mambo sawa, kutoa mwongozo uchaguzi wa mapema Zanzibar. Kwa hiyo ndo hivyo. Leo chama cha ACT Wazalendo wanatakiwa kueleza ni kipi hasa, kumweleza msajili ama ni kipi hasa ambacho kiliwafanya kumpitisha Luhaga Mpina. Umeelewa vizuri, na huu mzizi ndivyo ambavyo imetokea mara baada ya barua iliyoandikwa na katibu mwenezi wa ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam Monalisa Ndala, ambapo alipinga kupitishwa kwa Luhaga Mpina kuwa mgombea wa urais. Kwa hiyo ni moja kati ya sakata ambalo linaendelea. Unasema kuna watu wanafanya nione elimu haina maana, unasema wao wenyewe wanacheza ngoma moja, mipango ya CCM bana. Ukiwa unasema haibu hata kufuatilia ni vituko tu. Wanasema matapeli watupu, mgombea wetu ni Tundu Lissu, kwa sababu hiyo ya uchaguzi sisi tutaenda Ukonga kumsalimia mgombea wetu aliyeenguliwa. Okay. Anasema lakini msajili haoni sakata la uteuzi wa mama. Wanasema CCM vipi wao, mbona wamesha okay. Wanasema msajili haoni chama chenye mgombea. Okay, wanasema angekuwa mtu mwingine ambaye sio Mpina wala kusingekuwa na shida yoyote. Okay, wanasema kama Mpina akinyolewa itaondoa mentality ya wengi kuwa ametumwa. Okay, wanasema okay, double standard ya maamuzi ACT wajieleze wengine. Okay, huyu anasema msajili ndio atajibu baadaye wananchi, kwani yeye ndio anajua kinachoendelea. Sheria zipo, zifanye kazi. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo ndo hivyo, hicho ndicho ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye sakata la Luhaga Mpina. Umeelewa vizuri kuhusiana na uteuzi wake. Mtazamo wako ni nini ambapo msajili akoleza sakata la Luhaga Mpina kuteuliwa ACT? Tuambie kwenye comment. Ni VOT Media, hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.